Ambapo wavuvi katika ufuo wa Arongo eneo la Seme kaunti hii ya Kisumu wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua changamoto za usalama zinazowakumba kutokana na uvamizi wa mara kwa mara na unyang'anyi wa samaki. Akizungumza wakati wa ugawaji wa jozi za waokoaji kwa wavuvi wa eneo hilo, Beatrice Amondi, mwanzilishi wa wakfu wa Jiwe Mwanadada, ameitaka Wizara ya Uchumi wa Baharini kuchukua hatua za haraka kunusuru hali ya wavuvi na kuimarisha usalama ziwani Victoria.
There are a number of challenges that they are experiencing, and a particular one is the piracy in the lake. And it's really, really unfortunate that this is coming from the neighboring county. I was anticipating that this would be coming from our neighbors, Uganda, Tanzania. I feel very unfortunate that it's coming from this nearby community. I really hope that the Marine and the Blue Economy Department can look into this, because it's a serious issue and a serious concern. We need to preserve, or rather protect, the life of our fisher folks. They contribute to a larger percentage of the blue economy, which is a great agenda of our president, Dr. William Samoei Ruto. So if the Maritime Authority and the Blue Economy can pay a keen attention to this, this would really make sense.
Tuna tatizo baharini sana. Kwanza, changamoto ya kwanza baharini, tuna face neighboring beaches who are just ganging up and attacking us when we are in the sea. They are denying us our fish that we have already catches, and also denying our nets, and they also ending up beating us.
There are a number of challenges.
Nao wafuasi wa